Mlozi, changamoto kubwa ya wakulima wengi ama wafugaji wengi, lakini pia wavuvi wengi imekuwa ni kilio cha riba na kubwa ambayo imekuwa ikitolewa na baadhi ya taasisi za kifedha. Sasa nataka kufahamu kwenu NMB, wakati mnatoa mikopo hii ambayo ni kuwawezesha wakulima, wafugaji na wavuvi, riba zake ziko vipi kuhakikisha kwamba kila mkulima, kila mfugaji, awe ni mfugaji mdogo, wa kati ama mkubwa zaidi, ananufaika nani NMB?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mara nyingi swali la riba kabla sijalijibu, napenda sana nitoe utangulizi.
Na.
Ili benki yoyote ipate fedha za kuweza kukopesha, lazima iwe na amana.
Yes.
Kwa hiyo tunapokwenda kuongelea riba, nitoe wito kwa Watanzania. Hakikisha unaweka fedha zako benki ya NMB ili tupate amana za kutosha za kuweza kuhakikisha tunatoa mikopo. Kwa hiyo tukipata amana nyingi, ndipo inatuletea pia na riba ya mikopo kuwa wezeshi. Sasa nikirudi kwenye swala la riba, benki ya NMB tunatoa mikopo kuanzia riba ya 9%. Na hatusemi riba tu, riba yetu ni riba ambayo inapungua rejesho kila unapolipa. Unajua ziko taasisi nyingi, wako watu wanatoa riba asilimia fulani, unalipa kila mwezi kiasi kile kile. Lakini benki ya NMB tunakupa mkopo mfano kwa riba ya 9%, kila unapolipa rejesho la muda ule tuliokubaliana, iwe ni mwezi mmoja, ndani ya miezi mitatu, ndani ya miezi sita, ndani ya mwaka, lile rejesho lako linapunguza mkopo wako. Kwa hiyo tunapiga mahesabu ya riba utakayolipa kutoka kwenye kile kiasi kilichobakia. Kwa hiyo utaona unavyozidi kuendelea kulipa kwa wakati, ndio rejesho lako linapungua, lakini uwezo wako wa kuendeleza shughuli zako unakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo riba zetu zinaanzia kwenye 9%, na nikwambie Watanzania walio wengi wanaitumia benki ya NMB, na tuendelee kuwakaribisha sana benki ya NMB kwa mikopo ya kilimo, mifugo na uvuvi, kwa sababu hizo sekta tumewekeza sana na tunatamani Watanzania walio wengi tuendelee kuwahudumia ili kuleta tija na kuleta uzalishaji yakinifu kwa nchi yetu.
Ili kufikia malengo ya serikali kuwa na taifa ambalo lina maendeleo endelevu, lakini pia kuona wakulima, wafugaji na wavuvi wananyanyuka zaidi kiuchumi, wale walioko wa chini wananyanyuka zaidi kufika nafasi ya kati, wale wako nafasi ya kati wanafika nafasi ya juu zaidi, na wale wako nafasi ya juu wanajikita juu zaidi, na taifa linakuwa na manufaa kiuchumi. Natamani kufahamu agri biashara na mikopo hii inayotolewa na NMB kupitia hii agri biashara ni mikopo endelevu ama ina kipindi chake maalum tu kwamba tukifika hapa tutastopisha?
Kiukweli ukiangalia mabadiliko tuliyoyafanya benki ya NMB kwenye safari yetu, hata mwaka jana wakati tukielezea sana safari ya NMB, ilikuwa na safari ya miaka 25 baada ya ubinafsishaji. Utaona tumejikita sana kwenye kuhakikisha kilimo kinakuwa. Mpaka sasa hivi tumeshatoa mikopo kwenye sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi zaidi ya trilioni 3 za Kitanzania. Na tumesema tutaendelea kwa sababu ndio sekta wezeshi, ndio sekta mama kwa nchi yetu. Miaka ya nyuma tulikuwa tunasema kilimo ndio uti wa mgongo, ndio sekta wezeshi. Na nimesema awali 65% ya Watanzania wanajishughulisha na shughuli za kilimo. Kwa hiyo benki ya NMB tunamkaribisha Mtanzania yoyote anayetaka kuja kukopa kuanzia shilingi 500,000 mpaka bilioni 540 kwa Mtanzania mmoja mmoja, kwa kampuni moja moja, tuna uwezo wa kukopesha. Na hatujaweka kiwango kwamba tukifika hapa tutaishia hapo, kwa sababu tunaamini tukiendelea pamoja, tukiwezesha zaidi sekta za kilimo, mifugo na uvuvi, tutainyanyua nchi, lakini wananchi katika mwananchi mmoja mmoja, hali za uchumi zitakuwa.
Wow.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana benki ya NMB waje tuzungumze, tukope, tuhakikishe tunakuza biashara zetu na kukuza mitaji ya shughuli tunazofanya.
Hawa ni benki ya NMB karibu yako, na niko na mkuu wa idara ya kilimo biashara, Bwana Nsolo Mlozi. Tunazungumza naye hapa, lakini tunaelekea mwishoni mwishoni mwa mazungumzo yetu kutoka hapa viwanja vya Nane Nane Nzuguni, na ni wakati ambao pia na sisi tunatoa fursa kwa wadau wetu kushiriki nasi katika maonyesho haya ya 32 ya Nane Nane, na kwa dakika takriban 3 Mlozi, na kupa fursa Ya kuzungumza kila ambacho natamani sana Watanzania wakijue kupitia NMB Kilimo Biashara.
Ndio. Naam. Asante. Tamanio la kwanza ambalo natamani sana